الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. ثم أما بعد، leo tunamalizia mlango wa 27 ambapo tumesaliwa takriban na hadithi mbili tu kwenye mlango, hadithi ya 17 na hadithi ya 18. Babu ta'dhimi hurumati almuslimin. Tuanze na hadithi ya 17 ambayo sawa na hadithi nambari 238 kuanzia mwanzo wa kitabu. قال: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: حق المسلم على المسلم خمس: رد السلام، وعيادة المريض، واتباع الجنائز، وإجابة الدعوة، وتشميت العاطس. متفق عليه. وفي رواية لمسلم: حق المسلم ست: إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصح له، وإذا عطس فحمد الله فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبعه. Hadithi kwa riwaya kwanza ambayo ni muttafaqun alayhi, anaipokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Janaiz, babu al-amri biittiba'i al-janaiz, hadithi nambari 1240, na Imamu Muslim kwenye kitabu Salam, babu min haqqi al-muslim ala al-muslim raddu salam, hadithi nambari 2162. Na riwaya ya pili ambayo ni riwaya ya Imamu Muslim ameipokea kwenye kitabu Salam, babu min haqqi al-muslim ala al-muslim raddu salam, kwa nambari ile ile 2162. Hadithi hii kama tunavyoona ina mnasaba na mlango huu, babu ta'dhimi hurumati almuslimin. Hadithi inasimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala, kuwa mtume wa Allah sala na salamu zimfikie amesema, haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, haqi za muislamu juu ya muislamu mwenzake ni tano. Haki za muislamu juu ya muislamu mwenzake ni tano, yani mambo ambayo muislamu anatakiwa amfanyie muislamu mwenzake au afanyiwe na muislamu mwenzake. Jambo la kwanza akasema alayhi salatu wassalam, raddu salam, ni kuitikia salamu, kujibu salamu unaposalimiwa. Na salamu inayokusudiwa hapa ni salamu ya dini, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Unaposalimiwa salamu hii unatakiwa uitikie salamu kwa kusema wa alaikumus salam au wa alaikumus salam wa rahmatullah au wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hii ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Anapokusalimia Muislamu mwenzako, basi unatakiwa uitikie salamu. Na tunaambiwa ibtida'u salam sunna wa radduhu fardun, kuanza kusalimia ni sunna, lakini kuitikia salamu ni wajib, ni lazima. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametufundisha adabu nyingi zinazohusiana na salamu, kama vile mdogo kuanza kumsalimia mkubwa, mmoja kuanza kuwasalimia wengi, aliye juu ya kipando kuanza kumsalimia anayetembea kwa miguu, wa hakadha. Haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika adabu za salam. Lakini pia ametuelekeza tusianze kuwasalimia salamu hii wasiokuwa Waislamu. Hii salamu ya assalamu alaikum wa rahmatullah, Tusianze kuwasalimia salamu hii wasiokuwa Waislam. La tabda'u alyahuda wan nasara bisalam, msianze kuwasalimia salamu hii Mayahudi na Manasara. Salamu alaikum, hapana. Hii salamu anayesalimiwa ni Muislamu. Lakini je, ikitokea asiyekuwa Muislamu amekusalimia wewe na wanapenda kutusalimia, akakwambia assalamu alaikum, wewe utaitikiaje? Alichokifundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kwamba asiyekuwa Muislam anapoanza kukusalimia umuitikie kwa kumwambia wa alaikum. Lakini haya mafundisho yalikuja kwa kuwa salamu zao pia hazikuwa ziko sawa sawa. Hawakuwa wanasema assalamu, walikuwa wanasema assamu. Na assamu maana yake ni almaut. Walikuwa wanamwombea kifo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kumwambia assalamu alaykum, assalamu alaykum. Kwa hiyo Bwana Mtume akalisikia hili neno assalamu alaykum, akamwambia wa alaykum, kwamba uangamie ewe Mtume. Kwa hiyo jibu na nyinyi pia muangamie. Innal yahuda idha laqukum qalu assalamu alaykum faqulu wa alaykum. Hadithi sahihi ameipokea Imam al-Bukhari na Imamu Muslim. Hakika Mayahudi wanapokutana na nyinyi wanasema assalamu alaykum. Kwa hiyo kama watasalimia hivyo tunawajibu tu wa alaykum. Lakini je, itakuwaje pale watakaposalimia salamu iliyonyooka? Assalamu alaykum. Atakaposalimia salamu hii, hata ukimwambia wa alaykum, maana yake wa alaykumus salam. Hakuna kitu ambacho umekimbia. Ndio maana wanasema ahlul ilm, asiyekuwa Muislam atakapokusalimia salamu safi, na wengine mashaallah, yani wanasalimia salamu safi kushinda baadhi ya Waislamu, na huenda Waislamu wengine ndo wanasalimia hii salamu ya Kiyahudi kihistoria, salamu alaykum, salamu alaykum, lakini wao wanaweza ukakuta wanatoa salamu iliyotakata, assalamu alaikum. Anapokusalimia hivyo unatakiwa uitikieje? Wanasema baadhi ya ahlul ilm kama vile Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, asiyekuwa Muislam atakapokusalimia bikalamin bayinin, kwa maneno ya salamu yaliyo wazi tena akayapatia, falaka an taqula alaykumus salam, hapo inafaa nayo ujibu lile jibu sahihi wa alaykumus salam. Kwa hiyo hii ni haki ya kwanza ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake, raddu salam, kuitikia salamu, na salamu yenyewe ni salamu ya Kiislam, na ndiyo salamu yetu ayuha almuslimuna. Hizi nyingine, umeamkaje, umeshindaje, kamkewa, wa halum majarra, haya yanakuja baada ya salamu ya Kiislamu. Na salamu hii hata kwenye simu, mnapowasiliana na Muislamu mwenzako kwenye simu, cha kwanza sio halo, cha kwanza ni assalamu alaikum. Watu wamezoea sana halo halo, sijui halo imetoka wapi, lakini sisi cha kwanza ambacho tunaanza tunapokutana ni assalam. Haki ya pili, wa iyadatu almarid, na kumtembelea mgonjwa. Ni haki umtembelee mgonjwa ambaye ni ndugu yako katika imani. Na taban kumtembelea mgonjwa kuna adab vile vile tunatakiwa tuzizingatie. Miongoni mwa hizo, tusimtembelee mgonjwa katika vipindi ambavyo tunahisi itakuwa ni vipindi vya yeye kupumzika. Na pia tunapomtembelea tusianzishe tena vijiwe. Inawezekana mgonjwa akachoka, anataka apumzike, watu watazungumza masaa matatu, masaa manne, masaa matano, hawezi kuwafukuza, lakini unamuona hivi hivi kachoka. Labda kama mgonjwa mtahisi anafurahia ile kampani yenu, anafurahia uwepo wenu, anafurahia mazungumzo yenu, mnaweza kuendelea kuwepo ili mumfariji. Lakini pia katika adabu tunashauriwa tusiwe tunawatembelea wagonjwa mara kwa mara. Yani mgonjwa huyo asubuhi unaye, saa 4 unaye, saa 7 unaye, saa 10 unaye, saa 12 unaye, saa 3 unaye. Otherwise kama wewe ni kitengo maalum unatoa huduma, lakini ni ziara tu ya kawaida, wanasema usimchoshe mgonjwa kwa kumtembelea mara kwa mara, kwa sababu kweli anafarijika anapotembelewa, lakini mara nyingine huenda akawa anahitajia muda wa kutosha vile vile ili aweze kupumzika. Na pia katika faida, tunapowatembelea wagonjwa tunatakiwa tuwape mafunzo.
Kwa maana gani? Kwa vile alivyo, labda inawezekana hajui atatawadhaje, hajui ataswalije, hajui atafanyaje ibada. Kwa hiyo unapomtembelea mgonjwa inakuwa ni fursa kwamba kwa hili ukitaka kutawadha fanya hivi, ukitaka kuswali fanya hivi, ili aendelee na ibada zake kwa namna ambayo ni namna sahihi, kwa sababu kuna watu wanaofahamu tofauti. Kuna mwingine anahisi akiwa mgonjwa basi anaruhusiwa kukusanya swala na kupunguza pia swala. Kwa nini naumwa ya akhi? Kwa hiyo mimi kuswali kila swala kwa wakati siwezi. Atakusanya dhuhuri na alasiri, alafu atazipunguza. Ili hali kama wewe ni mgonjwa ambaye hali yako ni taaban, unapata dhiki kuswali kila swala kwa muda wake, unaruhusiwa kukusanya, lakini huruhusiwi kupunguza, kwa sababu huna sababu ya kupunguza. Haya na mengine mfano wake ni katika mambo ambayo Muislamu anapomtembelea Muislamu mwenzake basi anaweza kumkumbusha. Lakini pia katika yale ambayo anaweza kumkumbusha mgonjwa ni kumnasihi kwamba akithirisha istighfar, mtaje sana Allah, kuwa na subra, pia kumwombea dua, la basa tahurun insha Allah, na usizungumze maneno ambayo yanamkatisha tamaa, hata kama hali yake ni tete. Umeenda kumtembelea mgonjwa ukamwangalia jinsi alivyo, sema wewe ukifika magharibi leo una bahati, yani jinsi ulivyokuwa taabani hivyo, hata sisi tunaenda kuandaa kaburi. Unamwambia mgonjwa na ana akili ya kukuelewa, yani huyo hata kama ataleza kufa bado utamuua wewe. Kwa hiyo zungumza maneno ambayo ya kumfariji, na taban kila kitu kinawezekana inda Allah azza wa jalla. Inawezekana mtu akawa na hali taaban, Allah akampa shifa na akapona. Kwa hiyo kikubwa muombee shifa na mpe maneno ya kumfariji, la basa tahurun insha Allah. Haki nyingine, wattiba'u aljanaizi, kusindikiza jeneza. Miongoni mwa haki za Muislamu kwa nduguye Muislamu kusindikiza jeneza, na hii ni fardhu kifaya. Na taban kusindikiza jeneza kuna fadhila nyingi, kuna thawabu nyingi. Bwana Mtume anasema atakayeshuhudia jeneza mpaka liswaliwe atapata qirati moja, atakayeendelea kushuhudia mpaka mtu azikwe atapata qirati mbili. Wakamuuliza qirat ni nini ya Rasulullah? Akasema qirat ni mfano wa mlima wa Uhud, yani ujira mkubwa huu mfano wa mlima wa Uhud. Kwa hiyo pamoja na kuwa ni haki hii unaitekeleza, lakini fihi fadlun adhim, ndani yake kuna fadhila kubwa na kuna malipo makubwa vile vile. Haki nyingine, qala wa ijabatu da'wa, na kuitikia mwito na mwaliko. Ni haki Muislamu mwenzako anapokualika umuitikie mwaliko huo. Na mara nyingi unapozungumzwa mwaliko unakusudiwa mwaliko wa harusi. Sawa sawa, mwaliko wa harusi ndio ambao unaingia kipaumbele. Madamu pale ulipoalikwa hakuna mambo ya munkar wala hapatarajiwi kufanyika mambo ya munkar na unao uwezo wa kufika. Kwa hiyo ni haki hii unatakiwa umtekelezee na umfanyie Muislamu mwenzako. Amekualika, jamani, harusi kuna walima pale, patakuwa na mpunga, basi karibu, unatakiwa ukaribie. Na mwaliko huko aina mbili. Kuna mwaliko kwamba jamani, kama hivi tumekusanyika, kesho tutakuwa na shughuli, karibuni. Kwa hiyo hapa hata akihudhuria mmoja amewawakilisha wote, sio lazima sote tuende kama tumealikwa kwa pamoja. Lakini kuna mwaliko umefuatwa wewe kama wewe, bana Ustadh Ramadhan, kesho nina shughuli na kualika, hii inatakiwa uende, na ndiyo inayokusudiwa hapa wa ijabatu ad-da'wa. Otherwise uwe na dharura, umweleze yule bwana kwamba sitoweza kufika kwa sababu nitakuwa na dharura. Wa ila usiache kuhudhuria kwenye shughuli ya mwenzako ambayo imekidhi vigezo na masharti ya dini pasi na dharura. Haki nyingine aliyomalizia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, qala wa tashmitul atisi. Tashmitul atis ni kule kumwambia aliyepiga chafya yarhamukallah. Hii kumwambia yarhamukallah inaitwa tashmit. Kwa hiyo tunaweza kusema wa tashmitul atis na kumwombea rahma aliyepiga chafya. Na taban ili aombewe rahma ni lazima aseme alhamdulillah. Anasema alayhi salatu wasalam, idha atasa fahamida Allah Fashammithu, atakapopiga chafya muislamu mwenzako akamhimidi Allah kwa kusema alhamdulillah, fashammithu, wewe mwambie yarhamukallah, alafu yeye atajibu yahdikumullahu wa yuslih balakum. Na imekuja maelekezo kwamba hii yarhamukallah ni mara tatu kwa yule ambaye atapiga chafya mfululizo, chafya alhamdulillah yarhamukallah, hapo hapo tena chafya, atasema alhamdulillah, utamwambia yarhamukallah. Akapiga chafya nyingine, chafya, akasema alhamdulillah, unamwambia yarhamukallah. Akiongeza ya nne unamwambia shafakallah, mgonjwa huyo atakuwa na mafua. Kama zimekuja nne mfululizo unamwambia afakallah au shafakallah, anta mazkum, wewe una nini? Una mafua. Na mtoto mdogo anapopiga chafya, mtoto mdogo anapopiga chafya anaambiwa barakallahu fik, anaambiwa baraka. Mtoto mdogo mtoto kina mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu, kimepiga chafya, unakiambia barakallahu fik. Hata ukikiambia yarhamukallah, kama kitasema alhamdulillah, hii ni katika namna ya mafunzo kwamba azoee kwamba ninapopiga chafya natakiwa niseme alhamdulillah. Atakayenijibu ataniambia yarhamukallah, mimi nitamwambia yahdikumullah wa yuslih balakum. Lakini huenda huyo mtoto mdogo hajafikia hata umri wa kuzungumza, kwa hiyo anapopiga chafya hawezi kusema alhamdulillah, ili wewe umwambie yarhamukallah. Huyu imekuja hadithi kwamba anaombewa baraka, unasema tu barakallahu fihi au barakallahu fik. Kwa hiyo sharti hapa aliloliweka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa anayepiga chafya ili aambiwe yarhamukallah ni lazima aseme alhamdulillah, la sivyo hakuna yarhamukallah. Akinyamaza na sisi tunanyamaza. Na taban yani kinachotokea hapa ni kuombeana tu dua, na mpaka wanasema mmoja katika wanachuoni alishawahi kumsikia mtu amepiga chafya, yuko mbali na yeye, alikuwa anavuka, ameshapanda boti, amekaribia nusu labda ya ziwa au bahari, akamsikia mtu huku nchi kavu anapiga chafya, akamwambia yule aliyomkodisha mwenye boti, nirudishe kule. Nikamwambia yarhamukallah. Kweli akarudi akamwambia yarhamukallah. Yule bwana akamwambia yahdikumullah wa yuslih balakum. Watu wakamuuliza tabu yote hii ya nini? Akasema kweli nimepata tabu, lakini huenda yule mtu ni katika watu wanaojibiwa dua zao, na mimi ninapomwambia yarhamukallah, yeye ataniombea yahdikumullahu wa yuslih balakum, Allah awape hidaya na awatatulie mambo yenu. Kwa hiyo kama dua hii atakayoniombea itakubaliwa, basi itakuwa nimepata kheri kubwa. Hizi ni haki tano ambazo zimetajwa katika hadithi hii ya Abu Huraira aliyoipokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Katika riwaya ya Imam Muslim, haqqul muslim sittun, haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni sita. Ya kwanza, idha laqitahu fasallim alayhi, unapokutana naye msalimie, imekuja kwenye hadithi ya kwanza. Wa idha daaka fajibhu, anapokualika muitikie. Wa idha stansahaka fansah lah, anapokuomba nasaha nawe mnasihi, usimbanie. Anapokuomba ushauri mshauri. Wa idha atasa fahamida Allah fashammithu, na atakapopiga chafya akamhimidi Allah, basi wewe muombee rahma. Wa idha marida fa'udhu, na atakapoumwa mtembelee. Wa idha mata fatba'a, na atakapofariki sindikiza lake jeneza. Hadithi ya mwisho fi albab ambayo ni hadithi ya 239, qala an Abi Umara al-Bara ibn Azib radiyallahu anhuma qala أمرنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسبع ونهانا عن سبع. أمرنا بعيادة المريض واتباع الجنازة وتشميت العاطس وإبرار المقسم ونصر المظلوم وإجابة الداعي. قال وإفشاء السلام، ونهانا عن خواتيم أو تختم بالذهب وعن شرب بالفضة وعن المياثر الحمر وعن القسي أو وعن القسي وعن لبس الحرير والاستبرق والديباج. متفق عليه. وفي رواية وإنشاد الضالة في السبع الأول. قال المياثر بياء مثنات قبل الألف وثاء مثلثة بعدها، وهي جمع ميثرة، وهي شيء يتخذ من حرير ويحشى قطنا أو غيره، ويجعل في السرج وكور البعير يجلس عليه الراكب. القسي بفتح القاف وكسر السين المهملة المشددة وهي ثياب تنسج من حرير وكتان مختلطين وإنشاد الضالة أي تعريفها. Hadithi imeongeza baadhi ya vitu vilivyoamrishwa na vilivyokatazwa. Hadithi hii muttafaqun alayhi, ameipokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Janaiz, babu al-amri biittiba'i al-janaiz, hadithi nambari 1239, na ameipokea al-Imam Muslim kwenye kitabu al-Libas wa Zina, babu tahrim istimali ina'i dhahab, hadithi nambari 2066. Abu Umara al-Bara ibn Azib radiyallahu anhuma ndiyo msimuliaji wa habari hizi. Qal, amesema amarana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ametuamrisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam bisab'in, mambo saba, tuyafanye hayo mambo saba. Wanahana, na akatukataza vile vile, an sab'in, mambo saba. Tuanze na haya aliyoamrisha. Qala amarana bi'iyadati almarid, ametuamrisha tuwatembelee wagonjwa. Wattiba'i aljanazati, na ametuamrisha tusindikize maiti. Watashmiti alatisi, na ametuamrisha tumuombee rahma aliyepiga chafya baada ya kusema alhamdulillahi. Wa ibrari almuqsimi, na ametuamrisha vile vile tupitishe kiapo cha aliyeapa. Ibraru almuqsim, kupitisha kiapo cha aliyeapa ili asiingie katika kafara. Kupitisha kiapo kwa maana gani? Labda mtu ameapa juu ya kitu, wallahi kesho utakuja. Manake kesho usipoenda, yeye kiapo chake anatakiwa akitolee kafara. Kwa hiyo ili usimuingize kwenye hayo matatizo ya kutoa kafaratul yamin, hiyo kesho wewe nenda, wallahi utakuja, nenda. Hii inaitwa ibrar almuqsim, kupitisha kiapo cha aliyeapa. Mtu anapoapa juu ya jambo ambalo linakuhusu ufanye au usifanye, kama la kufanya fanya, kama la kutokufanya usifanye, itakuwa umemsaidia katika kuhalalisha kiapo chake, la sivyo yeye atahusika na kafara. Kwa hiyo usimtie ndugu yako katika gharama hizo za kafaratul yamin, kama ameapa juu yako jambo fulani na ni jambo la halali, Ni jambo la halali linalofaa shar'an, basi lifanye jambo hilo. Hii inaitwa ibrar almuqsim. Qala wa nasri almadhlum, lakini vile vile katika yale tuliyoamrishwa ni kumnusuru anayedhulumiwa, kama ilivyokuja kwenye baadhi ya hadithi kwenye mlango huu huu. Wa ijabati da'i, na kumuitikia mwalika, mtu aliyekualika basi itika wake mwaliko. Wa ifshai salam, na kueneza salam, kusalimiana reja reja, salamu alaikum wa alaikum salam. Hii ndio ifshau salam. Na taban masahaba walikuwa wanasalimiana kiasi ya kwamba wako wawili hivi wanatembea wakatenganishwa hata na mti, huyu kapita kulia, huyu kapita kushoto, wanapokutana mbele, salamu alaikum wa rahmatullah. Na walikuwa safari moja. Na ndio maana tunaambiwa unapokwenda ukakuta watu wamekaa, anza kuwasalimia salamu alaikum. Unapoondoka pale kwenye kile kikao pia aga kwa salamu, assalamu alaikum. Unapoongea na mtu kwa simu anza na salamu, assalamu alaikum. Mnapomaliza pia usiku mwema, sijui kitu gani, tutaonana kesho, malizia na assalamu alaikum, wa hakadha. Hii ni katika maana ya ifsha'u salam, kuieneza salamu. Qala wanahana, na akatukataza katika hayo saba aliyotukataza, miongoni mwayo khawatima au takhattumin bidhahabi, kuvaa pete za dhahabu. Hili katazwa kwa wanaume, mwanamume marufuku kuvaa pete ya dhahabu. Dhahabu hizi sio mapambo ya kiume katika hii dunia, ni mapambo ya kike. Kwa hiyo wanahana na akatukataza an khawatima, kuvaa mapete, au takhattumin bidhahabi, kuvaa pete ya dhahabu. Tumesema katazo hili ni kwa wanaume, ama wanawake inafaa kwao kuvaa pete za dhahabu. Qala wa an shurbin bilfidda, na kunywa katika vyombo vilivyotengenezwa kwa fedha. Kunywa kinywaji cha aina yoyote kile cha halali, kunywa katika chombo kilichotengenezwa kwa fedha la yajuz. Na wanasema hili ni kwa wote, sawaan mnywaji awe mwanamke ama awe mwanamme, kwa sababu kutumia vyombo ni haramu kwa wote. Vyombo vya dhahabu au vya fedha ni haramu kwa wote, kwa wanawake na kwa wanaume. Taban fedha ni haramu, vyombo vya fedha, madini haya fedha, lakini dhahabu ndiyo haramu zaidi. Na kuna maneno ya wazi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anasema la tashrabu fi aniyati dhahabi, msile au msinywe katika vyombo vilivyotengenezwa kwa dhahabu, wala taakulu fi sihafiha, wala msile kwenye sahani za dhahabu, fa innaha lahum fi dunya wa lakum fil akhirah. Hadith sahih. Hivi vyombo watatumia makafiri duniani, nyinyi mmewekewa maalum kwa ajili ya kutumia siku ya Kiyama. Qala wa anil mayathiri alhumri, na Bwana Mtume ametukataza kutumia matandiko mekundu. Haya ni matandiko ya aina gani? Yanaitwa almayathir. Almayathir ni matandiko yaliyokuwa yanatandikwa juu ya migongo ya wanyama, kama ni punda, kama ni farasi, linawekwa pale juu ya mgongo, mtu anakuja kukalia. Na haya yalikuwa yanatengenezwa kwa kitambara cha hariri, kwa kitambara cha hariri. Na kama mnavyotambua ni haramu kutumia hariri kwa wanaume, ndio maana Bwana Mtume akalikataza hili. Lakini kama litakuwa ni tandiko la kawaida, kitambara tu cha kawaida, ndani kumewekwa kama ni sufi, kama ni kitu gani, ukaweka juu ya mnyama au hata ukalalia, hakuna katazo. Kwa hiyo haya mayathir ni aina ya matandiko yalikuwa yanatengenezwa kwa hariri, ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akayakataza. Hapa Sheikh amefasiri kwamba almayathir biya'in muthannat qabla al-alif wa tha'in muthallatha ba'da, wa hiya jam'u mithara, ni wingi wa mithara, wa hiya shay'un yutakhadhu min harir, ilikuwa ni kitu kinachotengenezwa kwa hariri, wa yuhsha qutnan au ghaira, na ndani kunawekwa pamba au mfano wake. Wayuj'alu fi sarji wa kuri al-ba'ir yajlisu alayhi ar-rakib, inawekwa juu ya mgongo kama ni wa farasi au ngamia, anayepanda huyo ngamia anakaa juu yake. Kwa hiyo hili Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akalikataza, na sababu kubwa ni kuwa imetengenezwa kwa hariri, na wanaume haifai kutumia hariri fi dunia. Kwa wanawake inafaa kutumia hariri kwa sababu ni sehemu katika mapambo. Qala wa anil qasiyi, habari nyingine hii, wa anil qasiyi, na tumekatazwa vile vile kutumia aina ya nguo ambayo inaitwa alqasiyi. Qasiyi ni nguo iliyotengenezwa kwa hariri na katani vikachanganywa, katani hii katani. Kwa hiyo imekatazwa kwa sababu ndani yake kuna nini? Kuna hariri. Qala wa an lubsi alhariri, lakini vile vile ametukataza moja kwa moja kuvaa nguo za hariri. Wal istabraq wad-dibaj, na istabraq na dibaj. Istabraq na dibaj ni aina za hariri, hariri nyepesi na hariri nzito, istabraq wa ad-dibaj. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo au baadhi ya vitu alivyovikataza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa fi riwaya, na imekuja katika riwaya nyingine, wa inshadi dhalla, katika yale mambo saba aliyotuamrisha, amarana Rasulullahi bi sab'in. Imekuja katika riwaya nyingine kuna jambo la ziada, wa inshadi dhalla, kutangaza kitu kilichopotea. Fi sab'i al-awwal ametaja katika yale mambo saba aliyotuamrisha, kutangaza kitu kilichopotea. Umeokota kitu kabla hujajihalalishia, unatakiwa ukitangaze kwanza. Jamani, aliyopoteza kitu chake, aliyopoteza hela, husemi ni kiasi gani. Aliyopoteza hela, hela yake ipo, aje tu atoe taarifa. Sasa yeye ndo atakuja kueleza kwamba nimepoteza dola au nimepoteza shilingi, nimepoteza pesa gani na ilikuwa kiasi gani na ilikuwa imefungwa katika mfungo gani. Na baadhi ya wanachuoni wanasema haya matangazo yatadumu takriban mwaka. Unatangaza tu. Baada ya hapo mwenyewe asipopatikana, basi inawezekana ikaenda katika baitu mali almuslimin na wewe ukawa ni mmoja katika wanufaika. Yani leo inawezekana mtu akaokota hela hapa msikitini hapa, asituambie, akatafuta tu sababu kwamba hii ni riziki man tasha, inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, na kurudisha hii hela itakuwa sina shukurani kwa Allah. Yani Allah kaniletea riziki kirahisi namna hii, mimi namtafuta mwenyewe. Kama Allah alikuwa anataka ibaki kwa mwenyewe, asingejalia ipotee. Kwa hiyo Allah kaitoa kule kaiweka hapa kwa ajili ya riziki yangu, basi naendelea na maisha. La taakulul haram Ila wanasema wanachuoni kama kile ulichokiokota ni kitu ambacho hata aliyepoteza hawezi kuwaza. Yaani katika mazingira ya shule kama hapa, mtu akipoteza 500 sikapoteza hela kubwa. Unatakiwa umtafute mwenyewe. Lakini mazingira ya mtaani huko hata ukiokota buku, buku mbili, yani hivi jihela vidogodogo vya kawaida, naweza ukatia mfukoni ukaenda ukapata juisi ya ukwaju. Lakini kwenye mazingira haya unatakiwa umtafute mwenyewe, kwa sababu inawezekana hiyo 500 ilikuwa ndio bajeti ya mwezi. Kila Alhamisi anatoa 100, ananunua andazi moja, angalau anabadilisha diet. Kwa hiyo ashahid, hii ndiyo hadithi ya mwisho fi hadha albab, na faida zake ni nyingi, lakini kikubwa ni kuyatekeleza yale tuliyoelekezwa na kuyaacha yale ambayo tumekatazwa. Hapa tumemaliza mlango wa 27. Kuanzia kesho insha Allahu taala tutaanza mlango unaofuata ambao ni mlango wa 28. Hadha wallahu taala alam wa ala wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.